Tulia, niko naye brother, niko naye, tulia. Taratibu nakuelekeza, tulia nakuelekeza taratibu.
Haya, niambie.
Ah, tulia sasa. Niko naye mimi.
Sema sasa yuko wapi?
Niko naye, tulia nikuelekeze maelekezo mazuri sasa.
Anasema
Ndio, ni mke wako niko naye. Kwa hiyo tulia, tukae tuongee nikuelekeze vizuri.
tunaongelea hapa hapa, niambie mke wangu yuko wapi, niambie hapa hapa.
Tulia, kweli niliondoka naye. Nikakuelekeza. Tukutane pale kwa baria kidogo pale. Kuna baa ya Mama K pale.
Wapi?
Tutakaa tutaongea vizuri mimi na wewe.
Naomba usinicheze kama mchezo. Nitakuja kufanya kitu kibaya.
Usiogope brother, na ukifanya kitu kibaya utampataje mke wako sasa? Eh? Kwa sababu mke wako niko naye mimi. Tukutane kwa baria kwa Mama K pale baa. Nitakuelekeza.
Saa ngapi?
Muda wa saa kwa sasa hivi tutaangalia kama itakuwa ni saa 11 itapendeza vizuri. Saa 11 pale.
Bro, ukizingua, bro, ukizingua. Bro.
Sijali, basi tukutane kwa Mama K pub pale, tutaongea.
Shama, mbona mpaka sasa hivi hujavua nguo za shule?
Nimeenda nyumbani sijamkuta mama. Nimeamua nikae hapa nimsubiri.
Nikwambie kitu. Katika haya maisha unahitaji uvumilivu sana. Haya maisha yana changamoto nyingi sana. Na leo unayoyapitia. Ila Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Naomba twende kwetu ukapumzike. Mama yako akirudi nitakurudisha. Sio vizuri kukaa hapa mwenyewe.
Sawa.
Sawa, twende.
Sasa dada, sikiliza makini sana.
Mpaka gani tena? Una amani?
Nikupe majibu juu ya swala la nilipotoka kwa wanasheria. Kule nilipoenda nimegundua kuwa kesi ni nzito na ni ngumu.
Mungu wangu. Kwa hiyo Brian,
Kilichopo mezani kwamba Brian amegundulika kuwa yeye ndiye alimuua mtoto wake.
inawezekanaje? Inawezekanaje Brian akamuua mwanae?
Lakini hivyo ndivyo ushahidi ambao wanavyoonyesha.
Njoo. Njoo kae hapa. Ana malingo, njoo, njoo nikwambie. Njoo nikwambie, njoo kae hapa. Njoo. Hey. Vipi utaki? Vipi? Acha hizo basi na wewe. Utaki vipi? Acha hizo basi. Yaani unavyocheka mimi. Ah, mapenzi gani? Njoo. Wewe dada njoo basi. Njoo basi wewe. Njoo. Njoo.
Ah, brother.
Utaki
Hadi kichaa brother.
ndugu wangu.
Si kichaa huyu. Yaani hadi kichaa brother. Ah, brother sio kweli brother.
Ndugu yangu mkausha basi.
Kausha basi kwanza.
Ah, sio kweli brother.
Kausha basi kwanza. Sogea nikupe elimu. Sogea.
Ah, mimi nasogea ndio brother.
Sogea nikupe. Unaelewa brother, yani huyu ni mwanamke kama wanawake wengine. Kwa mimi kumuita yeye usinishangae. Sana sana natakiwa unipongeze. Ujasiri nilokuwa naye mpaka kumuita yeye.
Sasa brother, sasa unamuita mbele za watu brother kweli?
Siwezi kumuita kwenye nini? Siwezi kumuita kwenye vumbi au kichakani. Mbele za watu kila mtu anaona, maana ni sehemu salama kwake. Huyu ana haki kama wewe, binadamu kama wewe. Huyu ni chizi tu kwa maana aidha kazaliwa hivyo hivyo au kuna mambo ya Kiswahili yametokea. Lakini ana haki yule.
Hivi mtu ananiona mi kichaa, bado ananiita kunitongoza kweli? Sasa mi na uzuri gani hivi navyoonekana? Hasa mi navutia nini? Ila wanaume.
Kweli nakujua brother, wewe mtu wa mademu sana.
Sasa hapo sasa unakariri maisha. Kwenye maisha tujue kukariri kabisa. Tabia yangu mimi usifanye kama ni ndio kero kwenye jamii nzima. Sometimes nyoka tuna upendo. Ukiachilia mbali sisi tunapenda wanawake, ila tunapenda kwa kumaanisha.
Ah, wewe tangia lini umependa?
Ndio leo sasa nataka nianze.
Ah, brother sio kweli brother.
Sasa sikia basi, ngoja basi kwanza.
Ah,
Ngoja basi kwanza. Yule njiwa ananipeperushia.
ndio wapi bwana bwana brother.
Sikiliza basi. Sikia, toka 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 toka. Sasa tunaongea kama ametuma mimi sukule. Ona sasa baada ya kwenda huku ana umbea tu, mtoto kiume umbea, umekalia umbea.
Sasa brother, si nimesahau brother.
Wewe wa kiume, acha umbea mjomba.
Brother nimesahau brother.
Utakutia kitopu mtembea hapa. Shamba nini wewe? Kimbia!
Shamba wewe. Yaani mpaka sisi brother. Ah, brother sio kweli. Brother yani.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu ya haki ni ipi? Kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu, ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia? Kwa nini mfano wako?
Yaani afadhali dada nimepita hapa.
Hakuna kitu gani?
Ah, nimepita pale nyumbani bwana. Nimemkuta mume anamtongoza wewe chizi. Maana yule mume wako sasa hivi kakuua.
Kwa nini?
Nimepita pale nyumbani nimemwona anamuita chizi.
Namuita chizi?
Yule dada yule chizi chizi yule.
Ehe, kuna kitu gani kinaendelea?
Da, yani sijui. Sio anataka ampe anachokupaga dada yake.
Anataka ampe kitu anachonipaga mimi.
Yaani sijajua. Pale nilipo nipo hoi bintabana.
Hivi siku hizi mwanaume huyu amekuwa chizi, si ndio hivyo?
Ah, utajuana wenyewe bwana.
Ah, ya Mungu, siku hizi sina mume kwa nikakutana naye huko nyumbani, naona siku hizi ananipanda kichwani huyu mwanaume. Sijui nilioana naye wakati gani. Say, ah.
Lakini kilichoniumiza akili na moyo kwamba kesi ni nzito nzito na ngumu. Nimefuatilia kwa kina juu ya wanasheria, lakini wameambia kesi ni ngumu. Hivyo kilichobaki mimi ni kwenda kwa gerezani moja kwa moja, nikutane face kwa face na Brian, nimueleze alotokea huku mtaani, na ataniongezea kitu kichwani kwamba nitoe msaada gani juu ya familia hii.
Yaani sijui tunafanyaje. Yaani hujui Brian ananiumiza sana. Ukiangalia Brian ashanisaidia msaada mkubwa sana ambao sijui namlipa vipi. Naomba tumsaidie Brian atoke.
Lakini pia nasikia kuna mama yake mdogo,
Ndio yupo.
mbona sija kumuona kwenye matatizo yanayotokea?
Anaogopa kutokea kwa sababu babake alikuwa bado hajamtambulisha kwa watu, na hata kwa mkewe, kwa marehemu mkewe alikuwa bado hajamtambulisha. Kwa hiyo anaogopa, anasubiria ili swala likishaisha ndipo atakapojitokeza.
Naomba nikuruhusu uende.
Haya sawa, ngoja niende na mimi nikaendelee kufanya uchunguzi.
Sawa, kila la heri.
Hukumu ya haki ni ipi kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu? Ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia? Kwa nini mfano wako unafungwa kwa nira ya maneno ya udongo? Je, ni kweli tumeumbwa kwa sura yako, kama tunavunjwa na ndimi tulizoziumba sisi wenyewe?
Nashukuru watu wamekuja kunisalimia nyumbani. Mambo wanasemaje baba?
Mambo good. Unajua ndugu yangu bwana, sipokuja kwako nitaenda kwa nani?
Ila lakini ndugu yangu kuna vitu vinachanganya ujue.
Marahaba, ujambo?
Wewe. Ehe, mbona leo umepitia huko?
Kaka, naomba niongee na wewe mara moja.
Sisi ni kaka zako. Kwa kuwa huru kuongea. Hebu leta nikusaidie kwanza begi.
Anasoma darasa ngapi?
Uko la ngapi sasa?
Ah, niambie.
Nenda nyumbani nitamtumia mama hela. Ataenda kukununulia madaftari. Sawa mama?
Sawa, asante.
Sasa na hii hapa ukanunua chochote. Sawa?
Asante.
Bye. Msalimie mama.
Sawa.
Mwambie namtumie hela madaftari.
Dogo anaonekana na akili sana.
Kaka, huyu nilikwambia ile historia ya babangu. Ni mtoto wa mama mdogo.
Ah, hivi ndio huyo?
Najua mzee wangu bana amechukua mke wa nje, ila ni siri.
Simu jana maji ya moto.
Si unajua tena.
Sometimes ndoa tunachanganya. Mungu anasema kwa ndoa zinachanganya.
Sasa historia zile kama hizi. Ila mzee wangu hajamtambulisha mtu mwingine zaidi yangu. Hata mdogo wangu wa kike kule nyumbani hajui chochote. Mama hajui chochote.
Ah?
Yaani mimi tu ndo najua.
Kwani kama si shida hiyo baadaye inakuja kutokea ndugu yangu.
Sio inakuja kutokea, ndio imeshatokea.
Sasa kwa nakosea, unajua hii maisha kuna maisha baada ya maisha. Lakini changamoto kama hiyo, ipo sio italeta tatizo kubwa, yule mtoto atakosa msaada.
Kwa hivyo ndugu yangu, sema nini? Tuingie ndani tucheze hata game.
Unaweza?
Twende, twende kaka. Wewe tuingie ndani.
Tukacheza nikakufunga.
Tuingie.
Ah, mama. Yote ambayo nakusubiri wewe mke wangu kipenzi barafu wa moyo wangu. Mtu, ndote nimekaa hapa na kusubiria wewe mpenzi wangu.
Unasubiria mimi kama kivipi yani? Hujui kitu ulichokifanya.
Kitu gani tena wewe?
Unajisaulisha kabisa.
Sasa ningekuwa najua ningekuuliza.
Ungeniuliza wewe hujui kitu ulichokifanya unatongoza mpaka chizi, kwa hiyo unakuwa mimi yani kwani mimi what kitu gani?
What? Why?
Kwani wewe unajikuta nani kwani?
Chizi. Chizi.
Kwani mimi
Mimi.
hivi una shida gani wewe?
Oi. Da.
Kwani mimi hakuna kitu ninachokufanyia wewe mpaka ambacho uliziki mpaka unanifanyia vitu vya ajabu?
Tulia wife, tulia.
Kwani wewe ukoje? Niache.
Tulia.
Hivi wewe mwanaume una shida gani? Mpaka chizi unataka umuonje. Ndio hivyo. Mpaka chizi unataka umuonje kitu gani?
Wife? No! No mke wangu, no. Unanikosea. Unanikosea kabisa, unanikosea wife. Unanichukuliaje? Eh? Unanichukuliaje wife? Kwamba mimi ni malaya sana, kwamba kila mtu anapita kwenye macho lazima nimtongoze. Unanikosea mke wangu. Unanikosea kabisa. Alafu hapa ni barabarani ujue. Eh? Haina haja ya majirani kuwapa faida. Hamna haja ya majirani kuwapa faida. Naomba tukazungumzie ndani mke wangu. Tutaelewana tu please, nakuomba. Tukazungumzie ndani. Twende mke wangu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mbona umevaa uniform uko pale na yule, unamjua yule?
Ni rafiki yangu ambaye ananiombaga chakula.
Anakumpaga chakula?
Eh, mkate.
Na unampaga nini? Sio si mdogo wake na Brian. Wewe si mdogo wake na Brian.
Brian ndo nani? Mimi kakaangu Chris.
Chris?
Eh,
Hivi mimi unanikumbuka?
ndio nakukumbuka, nilikukuta ile siku nilikuja kutoka nikuona.
Ah, kumbe unanikumbuka eh? Haya sasa najua umetoka shuleni umechoka, si ndio hivyo eh? Na unapenda sana kusoma. Unasoma huko darasa la 6 eh? Yes. Sasa muda sio mzuri, itabidi wahi nyumbani. Si una homework ya kufanya?
Eh,
Eh, wahi nyumbani kufanya homework, alafu usipende kukaa maeneo kama haya. Yule siku moja anaweza akakuzuru. Sawa?
sawa.
Haya, wahi nyumbani eh?
Bye bye.
Haya, poa.